Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Wanasema serikali hii ya awamu ya tano sio serikali ya kuifanyia mchezo na masihara hata kidogo. Wafuatiliaji na wajuzi wa mambo wanakuambia serikali hii ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli iko makini kuliko vile unavyofikiria wewe. Unapokuwa sio mwadilifu, mchapakazi na usiyekimbizana na kasi ya Mheshimiwa Rais, basi lazima ukione cha moto. Wanasema pesa za serikali hii hazichezewi. Ofisi, taasisi na kila kitengo cha serikali hii ni lazima kiheshimiwe na kifanye kazi kisawasawa inavyotakiwa. Na kama ukipewa nafasi alafu ukaifanyia mchezo, basi wewe kwa JPM utakuwa umekwenda na maji. Hapa ni kazi tu. Mtazamaji wangu, hapo nyuma kidogo tunakumbuka Mheshimiwa Rais JPM aliwahi kasirishwa na kuongelea swala la mkurugenzi mmoja wa halmashauri kununua gari la kifahari sana na kulitembelea, gari lenye thamani kubwa ambalo hapa kwetu ni sawa na yale magari yanayotembelea rais, makamu na waziri mkuu. Rais JPM alikasirishwa sana na hilo na akamtaka waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI kumwajibisha mkurugenzi yule, ambapo baadaye kidogo tuliona Waziri Jafo akimsimamisha kazi mkurugenzi yule na nafasi ile kuchukuliwa na mtu mwingine. Sasa kufuatia hilo, tumeona swala kama lile lile limejirudia tena, ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu naye amewabaini wakurugenzi kadhaa kama watatu na waliojinunulia magari ya kifahari sana wanaoyatumia wao kwenye halmashauri zao kama usafiri wao. Wakurugenzi hawa wamebainika wamejinunulia magari ya mamilioni ya fedha za serikali, ambapo wamegundulika kuwa wamejinunulia VXR V8 da, yani haya ni magari kama yanayotembelea Rais JPM. Waziri Mkuu amesema wamekwisha wanyang'anya wakurugenzi hao magari hayo ya kifahari na amewataka wote waende wakajieleze kwa nini watumie hela za serikali kufanya ununuzi wa magari ya bei ghali kiasi hicho. Tumsikilize hapa kidogo Mheshimiwa Waziri Mkuu.
VXR V8 la nini? Mkurugenzi wa halmashauri, kama sio matumizi mabaya ya fedha za serikali. Ndio kwa sababu Mheshimiwa Rais amemfukuza kazi mkurugenzi wa Geita. Amenunua gari VXR V8 kama analopanda rais, analichukua mkurugenzi wa jiji. Unajua Geita pakoje? Ukija huku unaishia tu uwanja wa Sabasaba. Ukienda kule kama unaendelea mbele, kama utakwenda Chato unaishia tu, ufiki hata kule Katoro ufiki. Ananunua VXR kwa ajili ya kuzungukia tu pale mjini. Ni matumizi mabaya ya fedha. Sasa wengine waliona magari ya kifahari zaidi ya lile ni wewe wa jiji, mkurugenzi wa Kahama, mkurugenzi wa Msalala, mkurugenzi wa Chato. Tumanyang'anya magari yale na nawapa siku 7 mjieleze kwa nini mliwashauri vibaya madiwani kununua gari la bei kubwa kama lile. Hata yule aliyosema kule kwamba amepata kibali na waziri mkuu, na yeye ndio aliyefukuzwa huyo aliyesema hayo. Nimewaambia wale wanaochambua chambua makaratasi pale wizarani kwangu, wale wakurugenzi wanaoshughulikia uchambuzi ile na katibu mkuu nao pia wanajieleza kwa siku 7. Na hapa siku 7 nipate barua zenu mkieleza kwa nini mmetumia fedha nyingi za halmashauri kununua gari kubwa ya thamani kuliko eneo mnalotumia. Wakurugenzi wote wana taarifa, wana maandishi yanayowaambia ukomo wa magari yao. Gari la mwisho mkurugenzi ni GX standard. Ni hizo shangingi lakini ni standard ambazo ni manyo. Bas ndio gari yako ya mwisho. Hizi gari nazo pia zina itifaki yake. Sinya wakurugenzi una nani afuta kuna nani afuta kuna nani. Lakini matumizi mabaya ya fedha. Ndiyo. Halmashauri zote na maelekezo hayo. Zote na maelekezo hayo. Na mwanzo mwaka 2010 serikali ilitoa kwamba kila halmashauri, kila ngazi inanunua gari ya CC ngapi. Sasa kwa sababu teknolojia imebadilika, ile CC sasa hivi inakuwa haichukui nafasi kubwa sana. Lakini pia ukatoa mwongozo wa halmashauri zinanunua magari ya aina gani. Na ndio kwa sababu magari mengi ya wakuu wa idara ni mikonga. Kama unataka ile ya kujifunika ni GX standard, basi ndio gari lako. Wewe unanunua GXR V8 alafu lenye linalokula mafuta mengi Na service yake ni gharama kubwa. Unaipa mzigo halmashauri, unawapa mzigo madiwani na wananchi. Unnecessary. Kwenda na siku 7. Wewe wa jiji Mwanza, Chato, Msalala, Kahama. Yule mwingine ashaondoka. Leo kwenye halmashauri niliwaambia wiki mbili zilizopita kupitia wakuu wa mikoa, kwenye sekta ya elimu tuna madeni makubwa ya vyumba vya madarasa. Hata mkoa wa Mwanza unatakiwa kujenga vyumba zaidi ya 2400 646 mkoa mzima. Jiji mnatakiwa kuwa na vyumba 282 ndio vilivyopungua, lazima mvijenge na deadline tarehe 28. Ilemela vyumba 841, Magu 93. Hivi ni matundu ya vyoo. Madarasa yaliyopungua jiji 120, vyumba 120 au madarasa 120, Ilemela 112, Magu vyumba 91, Sengerema vyumba 68, Misungwi vyumba 42, angalau Misungwi ndio wana kidogo, Ukerewe vyumba 92, Kwimba 27, Buchosa 74. Kwa nini niruhusu maafisa elimu waende likizo? Siku ile nilisema, katibu tawala wa mkoa, simamia kutotoa ruhusa kwa idara ya elimu, maafisa manunuzi, mkurugenzi mwenyewe, ili wakamilishe haya. Mimi sikusema watumishi wote wa halmashauri na mkoa, nimesema idara ya elimu. Niliposema mheshimiwa mkuu wa mkoa, watendaji wote hakuna kwenda likizo, nikaja kueleza watendaji wote hao kina nani, idara ya elimu yote, maafisa manunuzi wanaonunua matofali na mbao, wahandisi wote wanaoshughulikia majengo ili wasimamie ubora, na mkurugenzi mwenyewe asimamie, asipewe likizo, ili wahakikishe hii kitu inakwisha. Siwezi kuzuia watumishi wote wa maendeleo ya jamii, nitamsitisha kwenda kujenga madarasa yeye. Hiyo. Na kule mkoani afisa elimu wa mkoa na afisa taaluma wake hakuna kwenda likizo, waende wasimamie kila halmashauri vyumba madarasa vinakamilika. Hii ni idara ya elimu, wao ndio wanawajibika kujenga madarasa na kusimamia. Mkurugenzi, tafuta resources, hakikisha mnajenga hivi vyumba. Wanafunzi waliofaulu wako 883,672. Hiyo ni nchi nzima. Nyie Mwanza kwa idadi yenu tunahitaji madarasa haya, jumla vyumba 626, meza na viti 32,668, kila wilaya ina mgao wake. Haya nataka niyaone. Wanafunzi hawa waliofaulu hawa tumeweka kwenye awamu mbili, hatutaki kuwa na awamu nyingine, na mwisho tarehe 28 mwezi wa pili wanafunzi wote waende darasani. Kwa nini niruhusu watu waende likizo tukiwa hatuna vyumba madarasa? Wengine wakaanza kutafasiri vibaya, amezuia misa ya Christmas. Mimi nimesema kila mmoja atasali akiwa kazini huko huko. Siku yenyewe wala haizuii, lakini muhimu katika kipindi hiki tusingependa mtumishi wa sekta hizo kwenda likizo, tu concentrate kusimamia ujenzi wa madarasa.
Mtazamaji wa Limo Media, hilo ndilo lilojiri, ambapo tumeona wakurugenzi wamejitunuku na kujinunulia magari ya kifahari kama Mheshimiwa Rais, yani VXR V8. Pia tumeona serikali imechukua uamuzi wa kuwanyang'anya na kuwataka wakajieleze, huku wote tukielewa wazi kuwa kwenye kujieleza wakikutwa na hatia wanaweza kukumbwa na kesi kama zile za uhujumu au kesi ya matumizi mabaya ya fedha za serikali. Hii ndio serikali ya awamu ya 5 bana, hapa kazi tu. Nilikuletea habari hii ni mimi Princess Kiuli 17 kutoka hapa Limo Media. Kwa habari zaidi tafadhali usikae mbali na Limo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.